Habari gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na unayefuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, bila shaka unaendelea kufurahia mibaraka ya Mwenyezi Mungu kwenye mwaka mpya huu wa 2025. Nayekaribisha kwenye makala haya ni Baraka Ngofira kwa kushirikiana Hope Media NGBF yenye makao makuu yake katika manispaa ya Kahama. Kwenye makala haya leo tutazama namna ambavyo wake wa wachungaji katika jimbo hili wameungana pamoja ili kuifanya kazi ya Mungu kwa kushirikiana na wenza wao ambao ni wachungaji kuleta watu kwa Yesu. Nikukumbushe tu ya kwamba jimbo hili tangu kuundwa kwake mwaka 2020 limeongeza idadi ya washiriki kutoka 80,000 hadi 196,000 kwa takwimu hadi Oktoba 2024. Kwa idadi hiyo ni karibu ongezeko la mara tatu kwa ukuaji. Hii ikionyesha kuwa kazi ya Mungu inakuwa ikiwezeshwa na idara mbalimbali.
Sisi hapa NGBF wenzi wa wachungaji tulidhamiria kushirikiana na waume zetu katika utume kwa namna ya kupeleka Injili. Sisi hatusimami sana mimbarani kuhubiri, lakini tuliona tushiriki kwa namna yoyote ile, kila mmoja kulingana na atakavyokuwa anaweza kugusa maisha ya watu ili kuweza kuwasaidia waweze kupata utume.
Wakati tumegundua ya kwamba mahubiri ni mengi na watu wengi wanaendelea kumuona Mungu kupitia satellite, kupitia vitu vingi vilikuwa vinaendelea, uinjilisti, na sisi tukaonelea kama wenzo wa wachungaji nasi tuwe na nyenzo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kurusha matangazo haya. Kwa hivyo tuliamua tu kwa ujasiri, tukaamua ya kwamba tununue vifaa. Haikuwa rahisi kwa wengi, lakini tulitiana moyo, hatimaye tukashirikiana kwa pamoja kwa umoja, na hatimaye tukapata vifaa ambavyo vimetusaidia mara kwa mara katika urushaji wa matangazo. Kukiwa na effort mbalimbali mahali fulani, huwa tunachukua vifaa vyetu, tunaelekeza mahali fulani kwa ajili ya matangazo hayo kupatikana katika maeneo hayo, na kisha watu wanaendelea kubarikiwa na kuokolewa.
Katika kulifanikisha hili, tulianza kwa kushiriki mahubiri aliyoyafanya Pastor Semba alipokuwa akifanya effort. Tulitengeneza kituo. Wenzi wa wachungaji kanda ya Kahama walijitahidi wakawa na kituo, na kile kituo walibatiza watu 18, na kile kituo kikakua kikawa kikubwa, kufikia leo limeshatengwa limekuwa kanisa. Wenzi wa wachungaji walishiriki kwa kwenda nyumba kwa nyumba, kualika watu, kupeleka vitabu na hatimaye kuhakikisha wanapata hela ili kuendesha kile kituo kiweze kufanikiwa, na kweli kilifanikiwa. Tunamshukuru Mungu sana. Na tumeendelea na utaratibu huo kwenye mahubiri ya Kahama Net Event. Wenzi wa wachungaji NGBF tunazo kanda 9, na hizo kanda zote tulidhamiria kwamba tunaenda kufanya mahubiri, na tulifanikiwa japo sio sana, lakini kanda 2 zilishindwa, lakini kanda 7 zilifanikiwa kufungua vituo na watu wakabatizwa, watu wakagawiwa vitabu. Na kuna kanda moja walishindwa shindwa kidogo, lakini mama mchungaji mmoja akawatia moyo wenzake akasema hatuwezi kushindwa, tutafanyia hata nyumbani kwangu. Na wakafanya pale, wakawa wanaandaa chakula cha kitafunwa cha jioni, tengeneza mandazi, watengeneza na kauji. Basi ile jioni mahubiri yanapoanza wameshaalika watu wanakuja, basi kile kituo kikafanya vizuri sana. Kanda zote 7 zilifanya vizuri, lakini kilichonitia moyo zaidi, mama wachungaji wastaafu hawakubaki nyuma. Walikuwa wanapata shida kwenda kwenye sehemu za vituo sababu ya umbali na nini, lakini wapo mama wachungaji wastaafu waliofungua vituo nyumbani kwao na wakabatizwa watu. Yupo mama Florence Bomani kule Bugando, alifungua kituo nyumbani kwake kikubwa, kafanya kazi kwenye mahubiri hayo na watu wakajitoa kwa Yesu. Lakini mama Salea ni mstaafu, alifungua kituo nyumbani kwake akashiriki, na mwisho wa siku tulipata Biblia za kuwapelekea wote waliobatizwa. Hivyo vituo pia tuliwapelekea Biblia.
Njozi hii ilitoka wapi? Mama Upendo Butoke na Halima Dhahabu ndio wenye majibu ya swali hili.
Hii njozi ilikuja pale wezi wa wachungaji walipotamani kushiriki katika utume. Ni kama mama wachungaji walikuwa na hamu, wanatamani kushiriki, lakini anasema mimi sasa siwezi kushuhudia, siwezi kuhubiri.
Lakini tukaona kumbe kuna namna ambayo tunaweza tukaifanya tukawashirikisha. Kwa hiyo tukajiorganize kwa namna ya kupeleka utume kupitia vituo vya mahubiri ya satellite, ambapo mamchungaji mwingine anachanga hela, mwingine analeta vitabu, mwingine anaalika, kila mmoja kwa karama ambayo alipewa na Bwana. Kwa hiyo ilifanikiwa kwa namna hiyo, na tunafurahi tunaposhiriki na waume zetu. Tunafurahi kwa sababu kazi ambayo tumepewa ni utume, na ndio kazi waume zetu wanazifanya, nasi tunafurahi kushiriki pamoja nao kwa kupeleka Injili. Lakini pia mama wachungaji NGBF walithubutu zaidi. Kuna kanda ya Bukombe waliamua kwenda gerezani, na kule gerezani mimi nilitiwa moyo sana. Siku hiyo tulienda tukakuta wafungwa wanatusubiri, wafungwa wakiwa na hamu ya kusikiliza mama wachungaji. Nasi tulienda na mkurugenzi wa idara ya vijana Pasta Nguri, akatoa neno la faraja kwa wale watu, neno la matumaini. Wafungwa wale walikuwa wamekaa chini, wamekunja miguu, wanasikiliza kwa makini. Na unajua ilikuwaje? Mwisho wa lile hubiri la mchungaji, wafungwa 100 walijitoa kubatizwa. Mama wachungaji hawakwenda mikono mitupu, walienda na vitu, walienda na maboksi ya sabuni, walienda na maboksi ya dawa za mswaki, walienda na maboksi ya miswaki. Haikutosha, wakanunua na majora kwa ajili ya kuwashonea wafungwa nguo. Kwa kweli tulivyofika pale walikuwa wanatia huruma, maana wengine walikuwa wamekaa, unaona kabisa nguo imechanika. Lakini tulivyowaambia tumewaletea majora kwa ajili ya kushona uniform, walifurahi, wakapiga makofi, wakamshangilia Yesu. Wale 100 waliojitoa mpaka sasa hawajabatizwa, lakini wanasubiri ubatizo kwa sababu tu kuna taratibu za kule gerezani ambazo bado zinakamilishwa, vibali, visima vya ubatizo, na mara vitakapokamilika kwa kweli watabatizwa. Na bado yule mkuu wa gereza anatuuliza, jamani, mnarudi lini tena? Mnarudi lini tena? Kwa hiyo tunajipanga kwenda kule kwa mara nyingine. Tuliwaahidi kuwapelekea TV, ambayo TV tutakapoipeleka tutakuwa pia na haya masomo yaliyokuwa yanatolewa kwenye mahubiri mbalimbali, ushindi hatimaye, yatosha jangwani, hivyo. Kwa hiyo tunajipanga, tuko tunajikusanya kupata hela ili tukienda twende na skrini kubwa, ili inapowekwa pale wale wafungwa wasikilize neno la Mungu.
Na ni mkakati wetu ya kwamba mahubiri yanapotokea tusikae tu, twende tuvipeleke vyombo hivyo katika maeneo tofauti tofauti na hatimaye watu waendelee kuokolewa. Na sehemu nyingi ambazo tumeshapeleka kuna matunda mazuri, sehemu fulani kuna kanisa tayari lipo limeshatengwa, na sehemu nyingine pia watu wanaendelea kubarikiwa. Watu wakiulizwa wanasema ni wenzi wa wachungaji walileta vifaa hivi katika maeneo haya na kisha tukamuona Bwana. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwamba tumefanyika kwa baraka pia kwa wengine na hatimaye wengi wanakuja kwa Yesu Kristo.
Yote haya yamefanyika lengo likiwa ni kuleta watu kwa Yesu, ambapo kupitia mikutano mbalimbali ya mahubiri ya satellite na yale ya hadhara, roho nyingi zimeletwa kwa Yesu, ikiwa ni matokeo ya ushiriki wa pamoja wa wenza wa wachungaji.
Binafsi ninafurahi sana, hasa ninapoona watu wakibatizwa. Nakuwa kama vile siamini, nasema hivi kweli ni sisi mama wachungaji tumefanya watu wamekubali kubatizwa. Kwa kweli ninafurahi sana, na inanitia moyo kufanya zaidi.
Nyakati fulani tunapopita mahali ya kwamba tuliweka mahubiri na watu wakaja kwa Yesu kupitia sisi, kupitia vile vifaa ambavyo tuliviweka, tunamshukuru Mungu kwamba furaha inaongezeka. Na kiukweli furaha ikiongezeka, lazima tupate moyo tena wa kutoka na kwenda kupeleka sehemu nyingine ili wengi waje kwa Yesu Kristo tungali tukimngoja. Anapokuja tusiwe na mioyo ya kutuuma ya kwamba hatukupeleka huku na tulikuwa na uwezo. Tunapaswa kupeleka, na hivi basi furaha yetu inakuwa ni kubwa sana tunapoona makanisa, tunapoona makundi, lakini tunapoona watu wakija kwa Yesu kupitia vifaa ambavyo tunavimiliki sisi.
Mkutano huo ulikuwa mkutano wa wanawake katika jiji la Kahama. Wakaomba mama mchungaji Upendo awe mhubiri. Binafsi nikasema, Mungu wangu, mimi nihubiri kwenye effort? Nikawa sikuwa tayari kivile, ila mme wangu akaniambia unaweza, acha kuogopa, hii ni kazi ya Mungu. Na mama wachungaji wengine wakanitia moyo, wakasema tutakuombea. Basi nilienda kweli nikasimama kwa muda wa majuma mawili Mama wachungaji wakuwa wananiombea, mama wachungaji wakuwa wanakuja kunitia moyo kwenye mikutano ile, wanahudhuria, wanakuja wananitia moyo. Kwa kweli namshukuru Mungu, tulibatiza watu 39. Tukamshukuru Mungu sana. Mama wachungaji siku ile ya kufunga walikuja, tukamshangilia Mungu kwa pamoja, tukishirikiana na wamama wa mitaani, makanisani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kazi ilifanyika vizuri kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Wenza wa wachungaji jimboni hapa ni wa namna gani hadi kufanikisha yote haya?
Wengi bado ni vijana, tena vijana wadogo, mwenye mtoto mmoja, wawili, wengine bado hivyo, lakini ni wamama wanaompenda Yesu sana. Ni mama wachungaji wanaompenda Yesu, wanaojitoa kwa kazi ya Bwana. Wanaposhirikishwa wako tayari kushiriki. Nami ninaendelea kuwaomba wasikate tamaa, wasonge mbele, kwa sababu kadri tunavyoenda mwisho wakati shetani yuko kazini. Wasikubali shetani akawasambaratisha. Umoja wao uendelee, umoja wao udumu, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Ila wanapendana, wana upendo. Niliwaona tulivyoenda kwenye mkutano wa Singida, ni wamama wanapendana sana. Kwa hiyo natamani upendo uendelee na umoja uendelee kwa mama wachungaji NGBF.
Furaha ya kufanya kazi hii ya utume haifichiki kwa Mama Upendo Butoke, anayeeleza jinsi anavyofurahia kufanya kazi pamoja na mume wake ambaye ni Mchungaji Sadoki Butoke anayehudumu jimboni hapa kama katibu wa chama cha wachungaji pamoja na huduma za familia.
Sinasikia furaha sana kushiriki huduma na mume wangu akiwa ni mchungaji. Najisikia kama sehemu ya utume. Nami nimetumwa pamoja na mume wangu. Kwa hiyo najisikia furaha sana. Sasa siwezi kusemea wengine, lakini binafsi ninafurahi sana ninaposhiriki katika utume na mchungaji. Ndio maana hata katika umri huu wa uzee sasa tunafunga kabegi ketu, akienda kupiga injili huko tunaenda, tunasaidiana kazi ya Mungu, tunamshangilia Yesu.
Mafanikio haya yote yameungwa mkono na viongozi wa jimbo hili ambao wapo bega kwa bega na kuwashika mkono na kuwatia moyo wenza wa wachungaji kuingia kazini ili kuwaleta watu kwa Yesu.
Tunafanya kazi pamoja kama timu, kwa sababu washiriki na wachungaji wanapoungana ndipo kazi ya Mungu inaposonga mbele. Tunamshukuru Mungu, mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka Disemba hii tumeweza kubatiza watu wapya 26,000. Huu ni mchango, uwezo ukasema tu kwamba idara moja inafanya, lakini idara mbalimbali zimeshiriki. Kuanzia mwanzo tumekuwa na idara ya familia ambayo ilifanya vizuri, baadaye tukaingia tukafanya mahubiri kupitia idara ya vijana, mahubiri kupitia idara ya watoto, wanawake hawako nyuma. Lakini publishing kama idara kaka wamekuwa wakigawa machapisho kila kukicha, kupitia mpango wa lesoni, kupitia mambo mbalimbali ambayo ni machapisho kwa ujumla wake, watu wamekuwa wakimuona Yesu Kristo. Leo nizungumzie kidogo kundi ambalo ni maalum, wakati fulani halionekani. Hawa ni shepherdess. Kwa mfumo wetu wa Kitanzania tumekuwa na wenzi wa wachungaji. Hasa hapa nizungumzie wamama wachungaji ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana. Tunamshukuru Mungu kwa chama hiki cha wake ama wenzi wa wachungaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Kitengo hichi ama chama hiki imekuwa kikisimamiwa na mchungaji ama mkurugenzi ambaye anasimamia wenzi wa wachungaji. Lakini mimi nikizungumzia upande wa Injili, tunamshukuru Mungu sana kwa chama hiki kizuri. Wamekuwa wakishiriki effort mbalimbali, wamekuwa wakifungua kazi. Hapa tu Kahama kuna kanisa linaitwa Moria mtaa wa Majengo ambalo wao walianza kazi na sasa hivi tayari ni kanisa. Wamekuwa wakiingia magerezani kila siku, kila wanapopata fursa hiyo, wamekuwa wakiwatembelea watu wasiojiweza. Lakini kwa upande wa Injili wamekuwa wakishiriki. Wakati wa satellite wamekuwa na madishi wanayoweka maeneo mbalimbali na wanasimamia. Kwa jimbo hili tunamshukuru Mungu na tunaona ni bahati kubwa sana kuwa na wenzi ambao wana passion, wana mtazamo chanya kuhusu kazi ambayo waume zao waliitika na wao pia wanaitika pamoja na waume zao.
Moja ya mbaraka mkubwa tulionao katika jimbo letu ni wenzi wa wachungaji ambao wamekuwa mstari wa mbele kushiriki kazi za utume katika swala zima la uongoaji roho. Wenzi wa wachungaji, mimi nachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu katika jimbo letu la Nyanza Gold Belt Field, Katibu Mchungaji Mashauri na Mwazini Charles Owenga na ofisi kwa ujumla kuwapongeza sana. Kwanza viongozi wa chama cha wenzi wa wachungaji, Mama Upendo Butoke, Katibu Holo Mhubiri Ndobo na Lotrida Charles Owenga. Hao ni viongozi wetu na viongozi wa chama cha wenzi wa wachungaji katika kanda ambao wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuona kwamba na wao wanashiriki. Unajua, kushiriki kwao kazi, wanatangaza kwamba wanathamini wito wa wenzi wao wachungaji yani. Kwa hiyo katika kufanya hivyo wanatangaza kwamba wao ni sehemu ya kazi ya utume ambao wenzi wao wameitiwa. Na kwa hivyo katika jimbo letu wenzi wa wachungaji wamekuwa mstari wa mbele katika kushiriki shughuli za utume. Nyakati tumeshuhudia nyakati za mahubiri ya hasa ya satellite, wamekuwa na vituo ambavyo wamevisimamia, wamenunua screen kwa kuchanga kwao fedha na wakaweka vituo ambavyo baadhi yao wamekuwepo pale kutoa wito na ziko roho nyingi ambazo zimeendelea kubatizwa. Tumeshuhudia hata makundi yakifunguliwa ambayo baadaye yamekuwa makanisa yamepangwa katika jimbo letu kama matokeo ya juhudi ambazo zimeendelea kufanywa na wenzi wa wachungaji kupitia chama chao. Kwa hiyo ni mbaraka mkubwa sana ambao tunao, ni zawadi kubwa. Tunamshukuru Mungu kuwa na wenzi wa wachungaji ambao ndani yao kuna msukumo mkubwa wa kushiriki shughuli za utume katika jimbo letu, ili kuendeleza huu msukumo wa kuona kwamba tunawaleta watu na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Huu ni mbaraka mkubwa, na mimi naendelea kuwatia shime wenzi wa wachungaji Nyanza Goldbelt Field kuendelea kusonga mbele, kutia bidii na kuweka malengo makubwa, kuwa na njozi kubwa. Mwaka 2025 tunatamani kuona mkutano mkubwa wa wenzi wa wachungaji ambao utakuwa na lengo la kuwatia moyo, kuwaombea, lakini pia kuendelea kuwahamasisha kushiriki kazi za utume katika jimbo letu. Hata wenzi wa wachungaji wataendelea kuwa mstari wa mbele katika kuikamilisha na kuimaliza kazi ya Mungu katika utukufu uliokusudiwa.
Lakini ni mipango gani ya chama hiki kwa mwaka huu 2025?
Tunatamani kufanya effort moja kubwa ambayo tunatamani tukifanya hiyo effort tuidhamini sisi wenyewe kwa vipato vyetu, lakini pia tukifanya hiyo effort tunatamani tununue kiwanja na tujenge kanisa mahali tutakapofanyia effort. Hiyo ni mipango ya mwakani ambayo kwa kweli vipato vyetu sio kivile, lakini tunamwomba Mungu atusaidie, maana tunatamani kufanya hivyo. Na jambo la pili, tunatamani mwakani tuwe na mkutano wa wenza wa wachungaji NGBF. Tunatamani tuwe na mkutano mmoja mkubwa NGBF, tukutane wote, tukae miguuni pa Yesu, tulishwe neno la Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, mwakani tunatamani kuwa na retreat. Hatujawa na retreat wa mama wachungaji, tunatamani tutoke. Wamama wanafanya kazi sana nyumbani, wanazunguka na watoto. Tunatamani tutoke kidogo, tuende mahali tukaone uumbaji wa Mungu, tufurahi pamoja. Kila kanda wanakuwa na siku zao ambazo wanakutana, wanafanya mambo yao. Kwa mfano, mmoja wao amejifungua, mama wachungaji wanajipanga, wanaenda kumsalimia yule aliyejifungua, wanapakata mtoto, wanakula pamoja, wanafurahi pamoja. Lakini mmoja wetu anapofiwa, huwa tunashiriki kwa pamoja ili kwenda kumtia moyo kikanda. Hiyo huwa haifanywi kijimbo, ila inafanywa kwa kanda. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatuweka pamoja ni pamoja na mambo ya kujifunza pamoja. Huwa kuna kanda ambazo wanaamua kupika pamoja, wanajifunza labda pishi fulani.
Mfano, siku moja niliona kanda ya Kahama, walikuwa mama walitamani kujifunza kupika mandazi fulani hivi mazuri sana. Kwa hiyo walikutana kwa mwenzao mmoja, wakakaa, wakapika mandazi, wakajifunza. Ile kitu inatuweka pamoja. Kwa hiyo ni mambo kama hayo yanatuweka pamoja, lakini pia kunapokuwa kuna changamoto kwa mwenzetu imetokea, tunajikusanya, tunaenda pale. Lakini pia huwa kuna kuagana na kukaribishana. Hiyo inatuweka pamoja. Mwenzetu anapokuwa ni mgeni amehamia mahali, wale wanakanda wanajiweka pamoja, wanajipanga, wanamkaribisha. Anapokuwa anahama, maana mnajua wachungaji wanahamahama sana. Basi anapokuwa mwenzetu mmoja anahama, tunakuwa na kanda wanajipanga, wanamwaga mwenzao na kazawadi kidogo ka kumbukumbu. Hayo mambo yanatuweka pamoja sana.
Kazi ya Mungu inafanywa na watu wote, kama ambavyo wito unatolewa kwa wote kuvuta kwa pamoja ili kuwaleta watu kwa Yesu na kuwafundisha neno la Mungu kisha kuwabatiza katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Tushikamane na waume zetu, tuwasaidie waume zetu, tushirikiane pamoja nao, tufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kweli ameajiriwa mchungaji, lakini mama mchungaji akimtelekeza mchungaji, kazi ya Mungu itakuwa ngumu kwake, msongo utakuwa mkubwa. Lakini mama wachungaji tukiwasaidia waume zetu, kazi ya Mungu itasonga mbele. Kuwasaidia sio lazima tukahubiri, lakini kuhakikisha wanakuwa wako vizuri, tunawaandalia mambo vizuri, nyumbani wanakuwa na furaha, watoto tunabaki tunaangalia watoto vizuri. Sio mchungaji anaondoka anasema huyu mama nimemwacha na watoto, sasa yeye ni kiguna njia, ni hivyo. Hapana. Tukiwasaidia wachungaji, naamini kazi ya Mungu itaenda vizuri. Kwa mama wachungaji ambao bado ni vijana, shirikianeni na waume zenu, shikamaneni bega kwa bega na wachungaji, mwasaidie kazi. Kazi ya mchungaji ni pamoja na mama mchungaji. Mama mchungaji akiangusha kazi, kazi inaanguka vibaya.
Wachungaji vijana ambao bado hawajaoa, wanapowaoa akina mama au kuwaingiza kwenye chama, wawaambie kabisa kwamba chama hiki kipo kwa makusudi ya kuleana, lakini pia kikiwavuta wengi kwa ajili ya Injili. Kwa tuwashukuru sana na tunawaombea kina mama, tusonge pamoja, tushikamane pamoja, maana wachungaji pamoja na wenzi wao pamoja na washiriki tukiungana, kazi ya mfalme itasonga.
Watu wengi tunaona ya kwamba mambo ni magumu, lakini tukishathubutu mambo yanakuwa ni rahisi. Umoja ni nguvu, na hivi watu wakishikana kwa umoja, wakishirikiana, mambo yanawezekana. Kwa hivyo ni washauri ndugu zetu wenzi wa wachungaji mahali mahali, tunawasihi kushikamana kuna ubora wake, kwa sababu watu wengi wanaokolewa kupitia kile ambacho mmeshikamana na hatimaye kikatokea.
Pamoja na kwamba walifanya kazi kwenye hivyo vituo, basi waendeleze hii habari ya utume mmoja mmoja, kama kundi, kama kanda. Inapendeza sana na wengi wanaendelea kufanya hivyo.
Mungu amekuwa mwema sana. Tukitazama nyuma tunauona mkono wake ukiongoza kazi yake, ukitulinda, ukitutunza. Na kama Nyanza Gold Belt Field tunamshukuru sana Mungu kwamba ameendelea kuwa pamoja nasi, na sisi tunaamini kwamba pamoja na Mungu hakuna kizuizi, na kwa hivyo tumeendelea kuona akisafiri na sisi kuvipangua vizuizi hata vizuizi hata vizuizi, na tumeshuhudia katika mikutano ya Injili, tumeshuhudia katika maendeleo ya makanisa yetu, tumeshuhudia kazi kubwa ambayo imefanywa na wachungaji wetu. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Wamepambana, wakati mwingine wanapitia mazingira magumu, wakati mwingine wanahisi kuchoka. Wamefanya kazi kubwa sana wachungaji. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na mimi nitoe wito washiriki wetu Nyanza Gold Belt Field, tuwe wasapoti wachungaji, tuwaombee wachungaji, tuwatie moyo wachungaji, tuwe karibu na wachungaji, tuwazingire wachungaji, wafanye kazi ambayo Mungu amewaitia kufanya, ili wito wao uwe wito ambao kila siku inayoitwa leo unathibitika na wamtukuze Mungu katika uchungaji wao, katika kufanya uchungaji. Tunapokwenda kumaliza muhula wa kazi katika kanisa 2025, iko mikakati mikubwa ya kiuinjilisti, ya kiutume katika union yetu, ambayo na sisi katika jimbo letu hivi tu juzi tumekuwa na kikao cha kamati kuu, tumeipokea Mipango hiyo na tumeivoti ili iweze kuwa sehemu yetu, tumeadopt ili tuwe tayari kuiadapt katika mazingira yetu ili kwamba tuweze kushiriki shughuli hizi za utume. Mimi nitoe wito, Nyanza Gold Belt Field, Mungu ametubariki, tumefanya, Mungu atubariki, tufanye tena. Mwaka 2025 uwe mwaka wa mapinduzi zaidi na zaidi. Na bado hatujafanya vizuri sana. Hatujafanya vizuri sana katika kukuza idadi ya waumini. Tunatamani sasa hivi tunakaribia washiriki 200,000. Ikiwa kila mshiriki ataleta roho moja, roho moja tu, roho moja kwa Yesu, kuifanya roho hii kuwa mwanafunzi wa Yesu, maana yake ni kwamba kufikia mwisho wa mwaka 2025 tutakuwa na washiriki 400,000 Nyanza Gold Belt Field. Na unajua inawezekana ikiwa kila mshiriki atamuomba Mungu, nipe roho moja, niipende sana na niilete kwa Yesu. Na mimi ndio wito wangu, kila mshiriki Nyanza Gold Belt Field tushiriki kikamilifu. TMI, Total Member Involvement, yani kila mshiriki Nyanza Gold Belt Field ashiriki kazi ya utume, kuleta watu kwa Yesu, na kila mmoja akitafuta roho moja kuileta kwa Yesu, patatokea mlipuko mkubwa sana.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umeona kile ambacho wenza wa wachungaji wamekuwa wakikifanya katika jimbo hili la NGBF, ambapo rai inatolewa kwa kila mtu kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kupeleka neno katika kila eneo. Mimi ni Baraka Ngofira, msimulizi na mwandaji wa makala haya. Hadi wakati mwingine, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.